Alhamis tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa 10 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema wamewatibulia. Ni Simba wakiwa wametibuliwa kwa kuchapa goli 1-0 na timu ya Mwadui FC katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Na habari nyingine nasema Azam kunoa makali kwa maafande wa Mbuni FC leo. Na habari nyingine nasema Yondani afunguka mrithi wake Stars. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16. Zahera wabwatukia mashabiki Yanga Sports Club. Na habari nyingine nasema Harmonize apewa shavu Wasafi. Harmonize apewa shavu Wasafi Festival. Habari kamili kutoka ukurasa wa 17. Gazeti Uhuru kwa daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Mwadui ya iduaza Simba, Kagere Miraji wafunikwa 1-0 bao lililofungwa timu hiyo kinara wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 2020. Na gazeti hili lina msimamo wote wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba Sports Club ndio wanaongoza hadi sasa wakiwa na pointi zao 18, wakifuatana Kagera Sugar wakiwa na pointi zao 16. Na habari nyingine nasema Diamond Kiba Harmonize jukwaa moja. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Lakini hata hivyo Kiba ameweza kuliamsha dude kwa kugoma ama kukanusha taarifa za kuwepo katika tamasha la Wasafi Festival. Messi amstajabisha. Amstajabisha nani? Basi nunua gazeti lako la Uhuru kwa daima uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Pondamali aibuka kudai mamilioni Yanga. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mwadui FC yatibua rekodi ya Simba, yazoa pointi 3 dimba la Kambarage. Na habari nyingine nasema Wasafi Festival kutingisha da, Harmonize Kiba waalikwa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuwafuata Waarabu na kikosi cha maangamizi. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Simba wafia Shinyanga. Na habari nyingine nasema Yanga yaifuata Pyramids, Mwakyembe kuteta na RT. Bale hajawahi kuomba kuondoka Real Madrid. Na habari nyingine nasema Sauko awalaumu viongozi, atetea usajili wa Zahera. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu, muuaji wa Simba asimulia bao lake. Na habari nyingine nasema kilichomponza Zahera Yanga hiki hapa ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi kilichomponza mpaka kapigwa magoli 2-1 na Pyramids katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mwadui yaitibulia Simba VPL, yaichapa bao 1-0 Shinyanga, Osemsi apagawa. Harmonize Alikiba kunogesha Wasafi Festival, hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Yanga hiyo Misri, matumaini kibao, matumaini ya kupindua meza huko Misri. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema sababu za kumng'oa Zahera Yanga hizi hapa zatajwa, huku ikielezwa sasa hata nusurika kikosi cha Paa Alfajiri kuifuata Pyramids, huku Mwakalebela akitangulia kuweka mambo sawa. Na habari nyingine nasema Simba yatobolewa, Messi kanimaliza maneno asema Valverde. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema nikipewa Yanga hii mtaipenda. Hiyo ni kauli ya kocha Shungu, asema kinachomtesa Zahera ni combination. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Pyramids yaipa Yanga milioni 116. Simba yapata saizi yao, yapigwa bao 1-0 na Mwadui. Osems na vijana wake waduaa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Mwashiuya amtumia salamu Ndairagije na Ibrahimovic kurejea ligi kuu Hispania, hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Messi amkuna Vidal Barcelona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 14 hadi 15. Diamond amwaga utamu wa Wasafi Festival da Kiba awa gumzo. Pep Guardiola atemwa Klopp dash dash. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16. Na gazeti hili na matokeo yote ya ligi kuu Tanzania bara ambapo michezo hiyo ilichezwa hapo jana na matokeo yote yapo ndani ya chaneli yetu hii bora kabisa kwa baadhi ya michezo na burudani. Na Hapa Mwadui waliweza kuwafunga goli 1-0 Simba, Ruvu Shooting wakishinda goli 1-0 dhidi ya KMC, Mtibwa wakishinda magoli 2-1 dhidi ya Coastal Union, Lipuli ikishinda magoli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania, Kagera wakishinda magoli 2-1 dhidi ya Namungo na Singida United ikikubali kichapo pigo cha magoli 2-1 wakiwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Hayo ndio matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara yaliyochezwa jana. Na ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema kocha wa dunia Guardiola atemwa, Klopp, Ten Hag, Allegri ni vita. Man U kutuma wawakilishi Italia. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Ibrahimovic kurejea ligi kuu Hispania. Na hapa kuna shaka dash dash m. Nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua ushaka kuna kitu gani. Juventus yamfuata Salah hadi Anfield. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mwadui 1 Simba 0. Kama utani vile siku 173 za gota Simba, Mwadui yavuna 3 safi. Mtibwa Kagera za peta nonga noga. Na habari nyingine ni msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba pointi 18, Kagera pointi 16, Ruvu Shooting pointi 15, Namungo 13, Lipuli pointi 12, JKT Tanzania pointi 12, wakati Simba akiwa amecheza michezo 7 na Ruvu Shooting ikiwa michezo 9, Namungo akiwa amecheza michezo 9, wengine Kagera, Lipuli na JKT Tanzania wakiwa na michezo 8. Ligi kuu bara Jumapili Novemba 3, Simba atacheza na Mbeya City saa 10 kamili jioni Taifa, katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema VPL leo Alhamisi ni Alliance versus Mbeya City saa 10 kamili jioni. Na nyuma ya pazia sakata la Zahera Jangwani, Kashasha afunguka kila kitu. Na ratiba ya kombe la shirikisho Jumapili tarehe 3 ni Pyramids versus Yanga saa 3 kamili usiku huko Cairo, Misri. Hii ni exclusive katika gazeti hili ya hivyo akianika ukweli issue ya video yake. Habari kamili kutoka ukurasa wa 8 hadi wa 9. Yanga Sports Club na Namungo za shikwa pabaya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 7. Ushindi wa Mwakinyo upo hapa, upo sehemu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Oba Lacazette wanasepa, ni Aubameyang pamoja na Lacazette kuwa wanasepa. Wanasepa kuelekea wapi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Mourinho anukia Arsenal kimya kimya. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 11, bali ndio hivyo kisha Waganda Madrid. Gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti ya michezo. Na katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana yuko na mchezaji hapa, yeye ni kocha, anamwambiaje? Sio unanitumbulia macho, nimekuuliza na shilingi ngapi nikupange kwenye mechi ya leo? Huyo mchezaji anashangaa hapa, anasema shikamoo soka letu kivyetu vyetu. Kwa kuna vitu kwenye soka letu kwa kweli sio mchezo. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ambayo ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa ameshikilia zake bia hapa. Kuna jamaa hapa anamuuliza, anamwambia kwa nini unakunywa pombe muda wa kazi? Mzee Baba anajibu anasema muda wa kazi? Huyu jamaa anamwambia ndio. Si unajua serikali imekataza kunywa pombe muda wa kazi? Basi Mzee Baba anajibu anasema mimi hapa nipo kazini, maana kazi yangu ni kuoja pombe kiwandani. Jamaa kabakia tu hana la kusema, akasema du. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo kwa daktari. Daktari kamwambiaje? Lete choo tupime. Wakudata anasema hapana. Daktari anamuuliza kwa nini? Wakudata anasema nilishapima kina urefu wa futi 4 kwa 3. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.